لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إخوة الإيمان، أبشركم بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله يتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Nakupeni bishara ya hadithi hii ya Bwana Mtume kwamba hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah isipokuwa wanapokaa hufunikwa na mbawa za malaika, wakionyesha malaika kufurahia na kuridhika kwao na kuteremshiwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushushiwa juu ya vichwa vyao na nyoyo zao utulivu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaahidi, akawaambia malaika wake, ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu kwamba nimewaacha huru na dhambi, nimewasamehe makosa yao hao waliokaa kwa ajili ya kitabu changu, aya zangu, wanasomeshana, wananitaja, nimewasamehe. Malaika huwa wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kweli wale walikuwepo katika nyumba yako lengo lao ni kitabullah wa sunnatu rasulillah, lakini kuna mmoja alipita, yeye kaona nje kuna gari nyingi leo, akasema ngoja nami nione kuna nini ndani. Lengo lake kubwa hakuwa amesikia chochote kuhusu muhadhara au somo linalosomeshwa, na yeye pia akajoin katika grupu ile, ameungana na wengine, na yeye yupo, na huyu pia naye anapata msamaha. Allah ambia malaika wake, hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu anayefuatana nao hawi muovu, na yeye ameingia katika msururu wa wenye kusamehewa dhambi zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma zadani fakhran wa izza dukhuli tahta wa kittu ata'u bi akhmusi thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Alikuwa akisema maneno haya Qadhi al-Fudail ibn Iyad, anasema miongoni mwa mambo yaliyonifanya na kwenda kifua mbele, najifakharisha, naona kwamba nimekuwa katika neema, nikakaribia kukanyaga kwa unyayo wangu Thuraya, nyota. Ni jambo gani lililonifanya hivyo? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni mimi kuingia katika neno la Mwenyezi Mungu, waja wangu. Wa ansayarta li Ahmada nabiyya, na ukaniandalia Muhammad ndiye akawa kiongozi wangu. Haya ni mambo yananifakhirisha sana. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf amepata utajo mpaka naye akawa anatajwa tajwa na anasomwa, na ukisema kilima cha kalb unapata thawabu katika Qur'an, kwa sababu Mtume anasema kila herufi moja unalipwa 10. Wala aqulu alif lam mim harf, lakini ukisema alif harf lam harf mim harf, wal hasana bi ashri amthaliha ila 700 dhif ila ma yuridu Allah.
Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Unamsoma huyo, kipi kilichompata mbwa huyu na yeye akatajwa tajwa sana katika Suratul Kahf? Ni kuandamana na fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa nini na mimi nisipate ubora nikawa naungana katika msururu kiongozi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bishara hii tunapeana kwa sababu tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba nzuri kwa hakika. Nilipokuwa napata historia ya huu msikiti, nilijua kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ina wenyewe ambao Mwenyezi Mungu anawakabidhi na haitokufa kwa sababu mwenyewe amechukua ahadi kwamba atainusuru na ataihami kwa njia yoyote. Mwenyezi Mungu ambarikie baraka nyingi kila aliyechangia katika ujenzi wa msikiti huu, kwa sababu ukitizama kwa wale wenye nyoyo za kupenda dunia wanasema, ah, ningekuwa mimi, ingekuwa vila yangu, kila mwezi ningekuwa nachukua $1,000 rent nzuri sana, lakini jamaa kapoteza hela bure, ah, maskini. Pengine ukiingia unaweza ukasema maneno kama haya, ningekuwa wapi sasa? Lakini unajua nini fadhila za mwenye kujenga msikiti? Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, wa fi riwaya bana Allahu lahu baitan fil janna. Mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wake peponi. Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi kwa sababu ya kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala msikiti. Man bana lillahi masjidan walau kamifhasin qitatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Ukijenga msikiti hata kama mfano wa tundu la ndege, hakuna msikiti huo, lakini kwa udogo wake, kwa uwezo uliopewa na Allah ukajenga msikiti. Kuna watu wanakufa wanaacha mamilioni ya pesa, hata kibanda cha msikiti ya kujenga inakuwa msiba mkubwa. Mwenyezi Mungu awabarikie wote. Lakini msikiti unaamirishwa na watu wawili. Inma ya'muru masajid Allah, i'maru almasajid bitashyidiha wa binaiha, kwa kuijenga kama hivi, lakini wa bisalati fiha, na kusali. Sasa na sisi tumekuja kuamirisha msikiti kwa sababu tunasali na kuweka darsa kama hizi ni kuamirisha msikiti. Basi kila mmoja acheze position yake katika timu hii ambayo sote ni wamoja insha Allah. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na darsa zetu nyingi huwa zinalenga katika ufadhili na utukufu wa Ramadhan. Najua mashekhe wangu mbalimbali mmewasikia katika mji wa Burundi wakizungumzia fadhila za Ramadhan. Sina haja ya kurudia huko kwa sababu Ramadhani ikianza tu, lakini Sheikh Nabati na wengine na maulama mbalimbali huzungumzia fadhila za Ramadhani na funga na ahkamu siyam. Hatuna haja ya kurudi huko, lakini nitakumbushia tu kitu kimoja kwamba hii ibada ya funga, lau tungeacha fadhila zote tulizotajiwa na maulama wetu. Hadithi ya Mtume sema, man sama, asema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi lillah, hakuna mja yoyote anayefunga saumu kwa ajili ya Allah yawman wahidan illa ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuepusha mtu huyo mwenye kufunga yauman wahidan fi sabilillah, atamuepusha na moto kwa muda wa miaka 70. Kharifa ni fasl katika fusulul arbaa. Kuna season zile nne, asaifu warabi washita walkharif. Sasa kharifan akisema 70 kharifan, kila season inakuja mara moja katika mwaka. Kwa hiyo akisema 70 kharifa, hiyo ni 70 sana. Unaepushwa na moto kwa kufunga siku moja tu ajili ya Allah. Je, mwenye kufunga mwezi mzima? Sasa tuache fadhila hizi, tushike moja tu ambayo Mtume SAW sallam ameipokea an rabbihi katika hadithi al-Qudusi. Allah anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi.
Lao ingelikuwa hatukutajiwa fadhila za saumu isipokuwa hadithi hii niliyoisoma ingetosha, kwamba amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, lakini saumu ni yangu mwenyewe. Allah anasema, Malikul Muluk anasema hii ni yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo mwenye kulipa. Tasawari, ikiwa Malikul Muluk anasema kitu hiki ni changu na mimi ndo mlipaji wake. Ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u fi sa'idin wahidin wa talabu minni ma sha'u wa a'taytu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqusu al-ibra indama yudkhalu al-bahr. Mimi Mwenyezi Mungu anasema waja wangu nyote kama mtakusanyika katika uwanja mmoja, majini na wanadamu, wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja akataka anachotaka nikampa, kupungua katika hazina ya ufalme wake ni kama kutia shindano baharini, alafu ukatoa ukaangalia kimechukua nini katika bahari kubwa hiyo. Ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii huyu ndiye anasema mimi ndiyo mlipaji wa saumu, kwa sababu hiyo ni yangu mimi. Sasa ikiwa kuna ibada ni zake, pia kuna watu Mwenyezi Mungu anasema hawa ni wangu, hawa ni wangu. Bosi amesema sote twende huko tukalipwe na mtu fulani, lakini nikasema huyu hapa atamlipa yeye ni wake. Walillahi almathalul a'la. Huyu mwenzetu kishapenya, huyu mwenzetu kishachaguliwa, huyu si wetu tena, huyu si sawa na sisi huyu. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, kuna waja wake, sote ametuumba yeye, sote ni wake, lakini kuna waja anasema ni wa Mwenyezi Mungu. Wasikilize wenye sifa hizo, pengine na wewe umo. Kama humo katika wenye sifa hizo, jitafutie na wewe nafasi katika sifa hizo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Hao ni waja wake Mwenyezi Mungu. Wa ibadu arrahman, kuna waja wa Arrahman, kuna waja wake Allah, alladhina yuhibbunahum wa khassahum bihubbi khassahum bikathirin min ni'ami, anawahusisha kwa upendo wake na rehma zake, anawapa ambavyo hajawapa watu wengine. Ama ni waja wa Mwenyezi Mungu wepi? Ni wale ambao yamshuna fil ardi hauna. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, yamshuna, wanatembea kwa upole, hawana vishindo, hawana gogi, hawajioni, hawajitapi, hawajifakhirishi, mahma kanu, hata awe vipi, lakini yeye mpole. Hiyo sifa ya kwanza katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jipekue katika sifa hiyo, umo katika wale ambao hawajioni na we ni mmoja. Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanapozungumziwa maneno na watu wajinga, wao husema amani, amani. Hawajibizani majibu kama hayo ya ujinga mfano wake, hawagombani. Unaweza ukamwona amekunjwa mtu aina hiyo. Unajua kukunjwa vijana, unaona? Yani akhadhahu bitalabibi thawbi, kumkamata mtu hapo ndo kumkunja. We mzee, wewe basi bwana, ama yamekwisha bwana. Lakini usifikirie mnyonge huyo, Akiamua mambo yatakuwa makubwa sana. Watu wajinga wanazungumza katika viriri, angesema amani, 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 kwa sababu sisi Waislamu ni watu wa amani, ni watu wa kheri. Lakini kweli ndivyo tulivyo. Wakizungumziwa upuzi wowote wao husema amani, salama. Imam Shafi alikuwa akiambiwa fulani fulani anakutukana sana, fulani anakuzungumzia hivi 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 hivi, anasema da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdi, qul ma shi'tum fi masabbati wa fi irdi, semeni mnayotaka katika kunitukana, kunivunjia heshima yangu. Fasukuti anil laimi jawabu, kule kunyamaza kwangu kwa watu wajinga ndo jibu lao. Ma ana biadimi aljawabi walakin ma min alusdi an tujaba alkilabu. Haina maana kwamba sina jibu, lakini sio kawaida ya simba kuwajibu mbwa. Alikuwa akisema hivyo. Ni maneno makali, lakini sio kila kitu kwamba na wewe una react. Sio kila kitu unachosikia nitamjibu. Usijibu, usimjibu. Jawabu safihi sukut, Waarabu walikuwa wanasema hivyo zamani. Jibu la mtu mjinga ni kunyamaza. Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu innaka in ajabtahu farajta anhu wa in sakatta anhu kamadan yamutu. Asemaje? Mjinga akisema jawabu lake unyamaze, kwa sababu ukisema ndo unamfariji. Amejibu, anaongeza upuzi. Lakini ukinyamaza anakufa kwa ghadhab na gham. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Anapita mtu anaenda na zake, anasimama mtu mbele, anamtukana, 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 anaambia masha Allah, umejuaje kama mimi ndo niko hivyo? Na kuna mengine uyajui, ngoja nikuongezee, na kuna hili na hili na hili umelisahau, hivyo ndivyo nilivyo mimi. Yule mwana anashikwa na haya, sema hii nilivyomtukana vyote hakuathirika chochote. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sifa nyingine ya waja wema walokuwa waja wa Allah, wanakesha kufanya ibada. Sasa we kama haupo katika wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa upole na wakisemwa na wajinga usema amani, basi angalau katika hili unakesha usiku, qiyam, sujud, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. At least katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwaka mzima unalala, lakini Ramadhani nayo pia umeifanya ni mwezi wa kulala. Katika wale ambao wametolewa matokeo yao wanasema Ramadhani kulala, ndani ya kulala amepata nini? Amepata katika kulala, nalala kweli kweli, kwa sababu usingizi wake anaona ndo Ramadhani, ndo wakati wake. Lakini kumbe Ramadhani mwezi wa harakati, wa kuchuma thawabu. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Na wengine wale wenye kusema ya Rabbi tuokoe na adhabu ya jahannam. Amin ya Rabbi. Hakika adhabu hiyo yenye kumganda mtu haimwachii. Hakika ni pahala pabaya mtu atakaposhukia katika moto wa jahannam. Walladhina, na wale ambao kwamba idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Sifa nyingine, wale ambao wakitoa hawatoi kwa fujo wala hawabanii mikono yao ikawa kama mikono ya buli. Wa kana baina dhalika qawama, wako baina baina, lam yusrifu wa lam yaqturu, hawako katika fujo. Mujahid ambaye ni mmoja katika a'lam min almufassirin anasema law anfaqta mithla jabalin fi ta'ati llah lama kana al-insanu musrifa, kama mtu atakuja atatoa mali yake iwe kama mlima, Katika taa ya Allah haitwi kwamba amefanya israfu. Hakuna israfu katika taa. Lakini lau anfaqa sa'an fi ma'siyati llahi kana musrifan, lakini akitoa pishi tu, yani vibaba vinne katika maasia, huyu ataambiwa amefanya israfu. Waja wema wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni kitu kutia mkono mfukoni wakatoa kilichomo kwa ajili ya Allah. Ndio misikiti mizuri kama hii tunajengewa. Tuliokuwa na roho dhaifu tunatamani ingekuwa vila yako unachukua kodi kila mwezi. Na mimi na wewe tujifunze kwamba hawa ndio waja wa Allah wema ambao Allah sema ibadur rahman. Idhafatu tashrif, wangu hawa wa Allah Rahman wa Hanan wa zaka. Kwani sisi sote si wako ya Rab? Kwamba hawa kuna mambo wanafanya ni kujitolea, ni sacrifice, tadhiya. Ndio maana wakawa ni waja ambao Mwenyezi Mungu akawa kwamba hawa ni wa kwangu. Alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Walladhina la yad'una ma'a Allah, waja wa Mwenyezi Mungu pia ni wale ambao hawamuombi Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na mtu mwingine, hawaabudu asiyekuwa Allah, sio washirikina, ni watu ambao ni mukhlisina lillahi ya'buduna Allah wala ya'buduna ma'ahu ghaira. Bas, hii ni moja katika sifa kubwa kabisa. Ibada zako hakuna shirki. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah, wala hawaui, sio wauaji, si wauaji. La yaqtuluna an-nafsa, hawaui nafsi allati harrama Allah illa bilhaq. Thayibu zani, au katika qisas, au katika mambo mengine ambayo kuna hududi zake. Lakini kubwa zaidi, wala yaznun, na wala sio wazinifu. Allah, jua vijana wote wakisikia nasema hapo mimi simo, hapo mimi simo. Hayo mengine yote inawezekana nikawepo, lakini hilo kwangu mimi ni zito, simo. Kwa nini usiwemo? Ingia katika waja wa Mwenyezi Mungu, jilazimishe kuwa na sifa hizi zote. La yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, hawazini. Na sifa hizi wanawake na wanaume wote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biduni istithna. Hakuna kwamba lazima iwe ni mwanamume tu, nyote mnaingia hapo. Wala yaznun, wala hawazini. Zinaa leo imekuwa ndio uhodari, na vijana wenzako wanaweza wakakufukuza katika maskani zao kama hujawahi kuzini hata siku moja. Hatutaki washamba washamba sisi, watufuate fuate. Jamaa yetu anasema hajawahi, hajui hata mwanamke amekaa vipi. Mtoeni katika grupu yetu ya WhatsApp, huyo hafai kabisa, anajifanya shekhe. Shekhe wenzake wako huko msikitini, aende huko kwa mashekhe wenzake. Yaani unaonekana wewe mtu wa ajabu wa ajabu, subhanallah. Lakini wewe kijana, wewe unaekemewa na hao, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu minhum shabun nasha'a fi ibadatillah. Hajui maasia, amemtii Mwenyezi Mungu kuanzia ujana wake. Ndo vijana kama hao atakuwa na kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake Mwenyezi Mungu alichokiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu yawma alqiyama, na atakayefanya hayo akaua, akashirikisha, akazini, atakumbana na balaa, maasi yatampeleka katika mahala pabaya motoni, na dhambi zitamkusanyikia. Lakini kuna hope kwa wale ambao labda waliteleza, kullu bini adama khata, kila wale ambao wamefanya makosa, Kama haya yote tuliyoyataja haya yamepita, umeyafanya, ni katika madhambi makubwa. Subhanallah. Mbele Mwenyezi Mungu asemaje? Man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa wale watakaotubu wakaja wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa madhambi yao walioyatenda ya uzinifu, ya ushirikina, yote tuliyoyataja hako. Usikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote.